Bana, aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Wekundu Msimbazi Simba, namzungumzia Emmanuel Okwi, mapema hii leo mara baada ya mchezo ambao ulikuwa ukipigwa huko mkoani Mbeya kati ya Simba dhidi ya Tanzania Prison na Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutwaa rasmi ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania kwa msimu huu wa mwaka 2019 mwaka 2020. Emmanuel Okwi amewapongeza Wekundu wa Msimbazi Simba kutwaa kwa mara nyingine ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania. Kupitia ukurasa wake rasmi katika mtandao wa Instagram, Emmanuel Okwi ameweza kuposti picha ambayo inaonyesha miamba hao wa Msimbazi na kisha kuandika ujumbe huu. Okwi ameandika "League champions for third consecutive time. Well deserved", akawatagi at Simba CS Tanzania. Huo ndio ujumbe ambao ameweza kuandika Emmanuel Okwi mara baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutoa ubingwa hii leo. Lakini pia katika sehemu ya komenti, baadhi ya wachezaji wa Simba waliweza kukomenti katika posti hiyo. Namuona Hassan Dilunga ambaye yeye alisema "Thanks so much brother Sultana." Emmanuel Okwi akajibu "Sultana kama nakuona vile." Shomari Kapombe pia aliweza kukomenti katika picha hiyo. John BOCCO pia aliweza kukomenti katika picha hiyo. Clatous Chama yeye pia aliweza kumtag at Emmanuel Okwi na kisha kuandika "Asante sana kaka, nimekumisi sana", akaweka emoji za mpira na Emmanuel Okwi akamjibu akasema "We shall meet again inshallah brother." Mohamed Hussein Tshabalala pia aliweza kukomenti katika picha hiyo kwa kuandika "Arnold", akaweka emoji za kushukuru na Emmanuel Okwi akaweza kumjibu pamoja sana. Haruna Shamte na wengine wengi pia wameweza kujitokeza katika posti hiyo ya Emmanuel Okwi ambayo wameweza kuiweka mara baada ya Simba hii leo kuweza kutoa rasmi ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania. Ni furaha kweli kweli Msimbazi siku ya leo kutokana na mabingwa hao wa ligi kuu soka Tanzania kuendelea kutetea ubingwa wao kwa mara nyingine tena kwa msimu huu wa 2019 2020 kuweza kubakisha ubingwa huo Msimbazi. Niachie maoni yako katika sehemu ya comment kwa hiki ambacho amekifanya Emmanuel Okwi. Dondosha comment yako, lakini nikukumbushe tu kujiunga nasi kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu, kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii ili usipitwe na habari zote kale ambazo zinakuwa zinatokea muda wowote. Bonyeza neno subscribe, lakini hakikisha tu unagusa alama ya kengele ambayo inatokea mara baada ya kubonyeza subscribe.